Sababu rushwa ilivyokithiri sasa hivi sio kitu cha kukaa na kufumbia macho, sio kitu cha kukaa na mgombea urais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ambaye ni rais cha kusema kwamba watu wale kwa urefu wa kamba zao. Ofisini umekaa kabisa, kiongozi wa nchi unasema kuleni kidogo kidogo, tunajua mnakula, kuleni kwa urefu wa kamba zenu, muibe, ndio maana yake. Anatamka hivyo, halafu na ninyi mnaacha aendelee. Wakati huu ni wakati wa kumtoa, ninyi mnamsikiliza, mnataka mrudishe tena. Wekeni mwanaume huyu hapa, anaitwa Gombo Samandito. Weka huyu mwanaume awahudumie, hakuna litakaloenda ovyo. Nawaambia hivyo nikiwa namaanisha hakuna rushwa ya kipumbavu pumbavu inaweza kuja hapa chini ya utawala wangu mimi. Hakuna ufisadi wa ovyo ovyo unaoweza kutokea hapa chini ya utawala wangu mimi. Tutahakikisha kwamba haki zenu mnazostahili mnazipata. Mtapata matibabu bure bila kutozwa pesa yoyote. Mimi nikimaliza kuwapa tu, mkinipa kura za kutosha, Gombo Samandito nimeapa mimi na nitailinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dakika moja inayofuata ninafuta gharama zote za hospitali zinakuwa ni bure. Hakuna kitu kinaitwa bima ya afya.